Ubaya ni siasa, tena siasa za uchaguzi wa mwaka 2025. Watu wanaumezea mate uraisi, lakini Rais Samia alipoingia kwenye nafasi ya uraisi, wako watu walikuwa wanaona yeye ni wa muda, atashindwa baada ya miezi 6 au mwaka. Wanafanana na hadithi ya fisi na mkono wa mtu. Akitembea hivi, fisi anadhani mkono utadondoka, anafuatilia nyuma, mwisho mtu anatokomea na mkono haudondoki. Hilo ndio tatizo letu la sasa. Maana Samia amewapiga bao wapinzani wetu, walidhani atashindwa. Sasa chama chetu kina ahadi ya mwanachama, inasema nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Sasa kuna kweli na kuna fitina, zote ziko kwenye ahadi. Lazima chama chetu kiliona haki ipo, ukweli, lakini ikaona na fitina ipo. Sasa hapa tunashughulika na fitina, hapa tunashughulika na fitina. Hakuna jambo la maana hapa ambalo lingefanya Watanzania wote wadanganywe na wadanganyike. Na uongo haukuanza leo, ulianza kwenye bustani ya Eden. Shetani akamwambia Eva, matunda yote ule pamoja na lile la katikati, na hakika hamtakufa. Na leo tunakufa. Ilikuwa kweli au uongo? Kufa ilikuwa kweli na kutokufa ilikuwa uongo. Uongo haukuanza leo. Sasa jamaa hawa wanasema nchi imeuzwa, bandari zimeuzwa. Sasa mmeshaambiwa hakuna kilichouzwa. Lakini mimi nataka niwaambie, sisi ni Chama cha Mapinduzi. Sisi tuna mikoba ya TANU na Afro Shirazi. Sisi ndio tulileta uhuru wa Tanzania. Sisi hatuwezi kuuza uhuru ule. Wale wanaoweza kuuza uhuru ni vibaraka wa mabeberu. Vibaraka wa mabeberu wanatuuliza sisi mmekaa sana. Na sisi tunawauliza, tulipodai uhuru tulipatana tukae mpaka lini? Watupe mkataba, watuambie tulikubaliana tukae mpaka lini. Miaka waliokaa wakoloni katika nchi hii, Wajerumani na Waingereza kwa pamoja walikaa miaka 70, sisi hatujakaa 70. Kwanza wao walikaa 70, walikuwa wametumwa na nani? Na wana haki gani ya kutuuliza sisi ambao tumedai uhuru wetu? Nani ana haki ya kutuuliza? Ya Arusha, kwa sababu kulikuwa na wakulima wa kahawa wazungu walitaka barabara fupi. Wakulima wa mkonge walijengewa barabara kutoka Tanga mpaka Korogwe, na wakulima waliokuwa wanalima mkonge Morogoro walitengenezewa barabara kutoka Dar es Salaam ikakomea Morogoro. Maana hao ndio walikuwa watu. Umeme ulikuwa Dar es Salaam peke yake na unawaka katika maeneo ya wazungu. Sisi tulikuwa tunatumia kibatari. Leo tunawapa umeme wote mpaka kwenye maboma, unamulika mpaka ng'ombe tunaowachunga. Wana haki gani ya kutuuliza tumekaa sana? Tutakaa zaidi kwa sababu tuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo tunawaambia tunajua tatizo lao.
Sasa wamesikia uwekezaji wanaunga mkono na wananchi wanaunga mkono uwekezaji. Wananchi wanaunga mkono bandari ile iboreshwe. Sasa wanasema tumeuza nini? Mwaka 2000 kuna kampuni ya Hong Kong ilikuja hapa nchini wakati ule Mkapa akiwa rais, ikaunda kampuni inaitwa TICS, na TICS ile imeshindwa kutimiza wajibu wake, lakini imekaa hapa kwa mkataba miaka 22. Hao wanaosema tuliuza walikuwa wapi mwaka 2000? Walikwenda wapi? Walikuwa safari? Walikuwa wajazaliwa? Na wengine ni mawakili wakubwa kabisa kabisa, ni wanasheria. Walikuwa wamekwenda wapi kuanzisha chama cha kuzuia TICS? Na kama ni kuuza, kwa nini hawakusema tumeuza tulipoingiza TICS? Wakija DP World, oh, tumeuza. Wengine wanasema unajua zimeuzwa bandari za Tanganyika. We. Tanganyika gani? Sisi ni Tanzania na rais wetu ni Mtanzania, lazima atatoka Mahara. Akimaliza Samia mwingine anaweza akatoka Arusha, ni Mtanzania tu. Mwingine anaweza kutoka Kilimanjaro, lakini sifa yake ni nini? Utanzania. Tena unakosa hoja, unasema oh, unajua Tanganyika. Juzi nilipokuwa Tanga niliwaambia hivi, Tanganyika hii wanayoilia waliipa jina wao, ndio waliibatiza. Maana wazungu walipofika Tanga waliuliza hapa ni wapi? Wakasema hapa Tanga. Na huko kwingine wakasema kule ni Nyika. Wazungu wakaunganisha Tanga na Nyika, ikaja Tanganyika. Sasa hao ndio walikuwa tumewatuma kutuita sisi Tanganyika. Tanzania tumeiunda wenyewe, tumejipa jina wenyewe. Eti ukiitwa na wazungu jina linakuwa na nguvu zaidi, ukijiita la kwako. Ndio maana mimi ukiniita Wasira ninanyong'onyea, ukiniita Steven nafurahi. Utumwa wa mawazo. Kwa ndugu wananchi, mambo mengi mmeshaelezwa na mmewasikia waliosema. Sasa nataka niwaambie tatizo letu hapa ni la uchaguzi na uongo ule ndio, baada ya kuona kazi zinazofanyika ni kubwa sana, uwezekano wa kupita kwa wananchi unakuambia Samia hafai, lakini kajenga hili kafanya vile. Sasa wakasema ngoja ngoja tutafute hoja ya uongo. Oh, kauza bandari. Oh, bandari nchi imeuzwa. Sasa amewauliza mwalimu hapa, sasa mmeuzwa, sasa nyinyi ni mbuzi. Maana ukiuzwa lazima unageuka mbuzi au unakuwa mtumwa ile aliyekununua. Sasa nyinyi mmeuzwa, mlikuwa mmekaa wapi mlipouzwa? Wanasema mambo ya ajabu kweli. Oh, tumekabidhi mtu binafsi usalama wa nchi. Sisi tunawaambia usalama wa bandari kama ulivyo wa nchi kavu, kama ulivyo wa angani, uko mikononi mwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Siji hawaelewi hawa. Kama mipaka yetu ya nchi kavu inavyolindwa, kama anga inavyolindwa, ndivyo bandari inavyolindwa. Vyombo vyote vya ulinzi viko bandarini. Jeshi la ulinzi lipo kupitia Malini. Polisi wapo tena kabisa. Ukienda bandari utakuta kuna RPC wa bandari peke yake. Yaani bandari nao ni mkoa wa polisi. Sasa unatuambia nani atalinda? Ala, nani atalinda? Ilipokuwepo TICS alikuwa analinda nani?
Mambo bora ya majibu yake rahisi kama ya darasa la 3B. Sisi ni nchi huru. Tena ukitaka kutuchokoza utuambie juu ya kuuza uhuru wetu. Wako watu na vyama vyao, sitaki kuvisema wala kuvitaja, havina sera, vyenyewe vinangoja matukio tu, vinatoka nyuma kama fisi kwa mkono wa mtu, kwamba CCM itajikwaa na sisi hatujikwai. Ndio hivyo, hawana sera. Na vyama vingine vinapewa pewa vipesa hivi na watu wa ajabu kutoka nje huko, na sera zao za ajabu. Wanasema ni eti ni haki za binadamu wanaume kuoana kwao kwa wao. Kuna mtu anajua haki za binadamu kuliko Mungu aliyoomba Adamu na Eva bwana? Mungu angetaka wanaume waoana, angeweka kwenye bustani ya Edeni wanaume wawili tu wakashughulikiana. Hayo ndio Mwalimu Kitila alikuwa anasema mambo ya kipumbavu kweli. Wewe uko hapa Arusha, wanawake wazuri wamejaa hapa, uende uparamie mwanaume mwenzako wa nini? Nataka nimalize kwa kuambia nchi yetu iko salama na Samia yuko in charge na hakuna kinachotuyumbisha. Tumekuja kuyaeleza haya kwa sababu ni wajibu wetu. Sisi ni serikali inayowajibika kwa watu, na watu wakikoseshwa lazima tuende kwao tuwaambie pumba ni hii na mchere ni huu, na ndio kazi imetuleta hapa. Na tangu tumeanza Mbeya, Mtwara na juzi Tanga, nchi imeanza kuelewa. Sasa wanatapatapa, wamebaki kifungu namba ngapi? Sasa tunawaambia kama kuna mtu ana kifungu kinampa matatizo alete mawazo, tutarekebisha. Maana mtu mzima huwezi kuanzisha chama cha kifungu namba ngapi peke yake.